Na ndio maana katika bandari hapa pamewahi kugundulika mpaka SMG kwenye makonteina. Madawa ya kulevya yanapitishwa. Kununua skana moja ni bilioni 4. Kwa hiyo hata tungetaka skana 10 tungetumia bilioni 40. Na serikali inazo. TPA sasa hivi wana bilioni 100. Nasema uongo bana? Una bilioni ngapi? Ana bilioni 127. Bilioni 40 za kwenda kununua skana 10. Ili tuweze kuwa tunaskani vitu vyetu vinavyoingia hapa. Meno ya tembo yanavyoondoka, mbao zinavyoondoka na kadhalika, na vitu vinavyoingia vingine vya ajabu hakuna. Hiyo ndiyo Tanzania. Mtu anatoka kule anazungumza na magodoro, au anasema ana mashuka tena used, kumbe ndani mle amepaki magari Mercedes Benz na kadhalika. Wanapitisha kwa kulipia mashuka badala ya kulipia magari. Kwa hiyo Tanzania imekuwa a dumping area kwa sababu ya wafanyakazi wote wa bandari. Bandari oye! Sasa nataka niwaulize ninyi wafanyakazi, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungekuwa wewe ungefanyaje? Hiyo ndiyo bandari yetu. Kila ukigeuka ni matatizo. Hizi skana zimegawanyika, na ndio maana nilitaka kamishna wa TRA awepo hapa. Kuna skana za TRA peke yao, kuna skana za TPA peke yao. Nchi ni moja, serikali ni moja, rais ni mmoja, waziri mkuu ni mmoja, makamu wa rais ni mmoja, lakini kuna skana ya TPA, kuna skana ya TRA, na wala hawacoordinate. Kila mmoja ni bosi kwenye eneo lake, na wote nimewateua mimi.